بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, babu istikhdam alhaidhi, mlango unazungumzia katika jambo zima la kumtumia mwanamke ambaye ana hedhi, kumtumia. Qala Imam An-Nasa'i hadith 270 qala akhbarana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathna Yahya ibn Sa'id عن يزيد بن كيسان قال حدثني أبو حازم قال قال أبو هريرة بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، wakati ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa msikitini, idh qala, alisema ya Aisha, ewe Aisha, nawilini thauba, niletee nguo. Faqalat, Aisha akasema, inni la usalli, mimi sisali, yani kinaya anil haid, mimi nipo katika hedhi. Innahu, kwa hakika, laysa fi yadiki, hiyo hedhi haipo katika mkono wako. Fanawalatu, akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na vile vile Imam Muslim. Hadithi 271, hadithi 271. قال إمام النسائي أخبرنا قتيبة بن سعيد عن عبيدة عن الأعمش حا قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير عن الأعمش عن ثابت بن عبيد عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة رضي الله عنها أسمى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nawilini alkhumrata, nipatie mimi alkhumrata, kile ambacho kwamba mtu anasalia juu yake, nao ni kama mkeka, ma yusalla alayhi, ma yusalli alayhi arrajulu min hasirin wa nahwihi, kile ambacho kwamba mtu anakitumia kwa ajili ya kusalia, huenda ikawa ni shuka, wallahu a'lam. Kwa hiyo qalat, akasema inni haid, kwa sababu ukisema kile ambacho kwamba anakisalia au anasali juu yake mtu, anaweza kuwa ni kamsala kadogo au shuka au kitu cha kutandikia, wallahu a'lam, sijifahamu bidabt ni kitu gani. Qalat, akasema inni haid, mimi nipo katika hedhi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laysat haidatuki fi yadiki, hedhi yako haipo katika mkono wako. Yani mwanamke akiwa yupo katika hedhi anaweza kushika kitu sawa, lakini sio mashafu. Mashafu hawezi kushika kwa sababu inaendana na ile hukumu ya jambo lake. Tumeelewana vizuri eh? Lakini vitu hivi vya kikawaida basi anaweza kuvishika. Hadithi 272 qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala hadathna Abu Muawiyah an al-A'mash bihadha al-isnad mithluhu. Hadithi ya Muslim. Qala Imam An-Nasa'i babu basti al-haid al-khumrata fi al-masjid. Basti al-haid, kutandika haid, al-khumra kana kwamba ni mkeka, wallahu a'lam, kile ambacho kwamba mtu anasalia juu yake kama tulivyopita. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah hadith 273 qala akhbarana Muhammad ibn Mansur an Sufyan an Manbudhin an ummihi anna Maimunata qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yadau ra'sahu fi hajri ihdana, anaweka kichwa chake katika paja la mmoja wetu, fayatlu alquran, kisha anasoma Qurani, wa hiya haidun, hali ya kuwa yule ambaye kaweka kichwa juu yake kwenye paja lake ana hedhi. Wataqumu ihdana, na anasimama mmoja wetu bil khumrati ila almasjid, anachukua hiyo khumra kama ni mkeka, fatabsutuha wa hiya haidun, Anautandika hali ya kuwa yupo katika hedhi. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad. Babu fi alladhi yaqra'u alqur'ana wa ra'suhu fi hijri imra'atihi wa hiya haid, mlango unamhusu yule ambaye anasoma Qur'ani aliyekuwa kichwa chake kipo katika paja la mke wake na mke wake yupo katika hedhi. Hadith ni 274. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ishaq ibn Ibrahima wa Ali ibn Hujr wal-lafdhu lahu qala akhbarana Sufyan an Mansur an ummihi an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhie asema, kana ra'su Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kilikuwa kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hijri ihdana, kipo katika paja la mmoja wetu, wa hiya haidun, aliyekuwa yeye yupo katika hedhi, wa huwa yatlu alquran, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa anasoma Qur'ani. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na vile vile Imam Muslim. Hadithi 176. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, babu ghasli al-haidhi ra'sa zawjiha, kukosha mwanamke mwenye hedhi kichwa cha mume wake. Hadithi hii ipo katika mlango wa 176 hadithi 275. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Amr ibn Ali qala hadathana Yahya قال حدثنا سفيان قال حدثني منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم، alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yumiu ilayya ra'sahu, yumiu ilayya ra'sahu, yani yukhriju ilayya, anatoa kwangu mimi ra'sahu, kichwa chake, wa huwa mu'takifun, aliyekuwa yeye yupo katika i'tikaf, fa aghsiluhu, mimi nakikosha kichwa chake, wa ana haid, aliyekuwa mimi nipo katika hedhi. Yani msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa upo biqurbi na nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Maana yake ukitoka katika nyumba ya Aisha waingie msikitini, dirisha la msikiti ni dirisha la Aisha. Kwa Mtume alikuwa ingiza kichwa chake, Aisha anamkosha kichwa hicho, aliyekuwa Aisha yupo katika hedhi. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi 276. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Salamah qala hadathana Ibn Wahb an Amr ibn al-Harith wa dhakara akhara an Abi al-Aswad an Urwa an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukhriju ilayya ra'sahu, anatoa kuniletea mimi kichwa chake, min almasjidi, kutoka msikitini, wa huwa mujawiru, aliyekuwa Mtume mujawiri, yani mu'takif, yuko katika itikafu. Fa aghsiluhu wa ana haid, na kikosha mimi aliyekuwa mimi nipo katika hedhi. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad na vile vile Imam Muslim. Hadithi 277. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah أخبرنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أرجل، nilikuwa mimi nachana رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم, kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana haidun, aliyekuwa mimi nipo katika hedhi. Hadithi ya amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadith 278. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Qutaybah بن Sa'id an Malik ha qala akhbarana Ali ibn Shu'aib qala hadathna Ma'an qala hadathna Malik an az-Zuhri an Urwa an Aisha mithla dhalika. Hadithi hii vile vile ameisimulia Imamu Ahmad na Imamu al-Bukhari. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tukiendelea katika mlango ambao unaelezea babu muakalati alhaidhi washurbi min suriha, kula na mwanamke ambaye yupo katika hedhi na kunywa min suriha, yale makombo yake.
Tumeelewana vizuri eh? Qala Imamu An-Nasai rahimahullah, hadith 279, qala akhbarana Qutaybah qala hadathna Yazid wa huwa ibn al-Miqdam ibn Shurayh ibn Hani an abihi an Shurayh an Aisha sa'altuha, kutoka kwa Aisha nilimuuliza, hal taakulu almar'atu, Shuraih alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, hal taakulu almar'atu, je anakula mwanamke, maa zawjiha, pamoja na mume wake, wa hiya tamithun, wa hiya tamithun, aliyekuwa yupo katika hedhi. Qalat Aisha, akasema naam, ndio. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yad'uni, ananiita mimi, faakulu ma'ahu, nakula naye, wa ana arikun, aliyekuwa mimi nipo katika hedhi. Tamithun, arikun, yote ni mwanamke kwa katika nini? Katika hedhi. Wa kana ya'khudhu al-araq, wa kana, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'khudhu al-araqa, al-araqa tushapita mfupa wa nyama ambao umefanya nini? Mtu amesha kula kuna kitu kikabakia. Fayuqsimu alayya fihi, fayuqsimu alayya fihi, kwa hiyo fayuqsimu alayya fihi, ananipatia na mimi, fa'atariqu minhu, mimi nanyofoa kwa mdomo wangu, thumma adauhu, kisha nauweka, fayakhudhuhu, yanauchukua, fayatariqu minhu, na yeye anatoa kitu kwa mdomo wake, wayadau famahu, anaweka mdomo wake, haithu wada'tu, pale nilipoweka fami mdomo wangu, min alaraq, katika ule mfupa ambao una nyama, yani sana kusema kipaja. Tumeelewana vizuri eh? Wayad'u bisharabi, anaagiza aletewe kinywaji, fayuqsimu alayya fi, ananipatia na mimi, kabla an yashraba minhu, kabla ya kunywa yeye, faakhudhuhu, mimi nakichukua, faashrabu minhu, nakunywa, thumma adauhu, kisha nakiweka. Yani huu ni muamala, na maana sisi wake zetu tunatakiwa tukishanunua juisi tusinywe kwanza, tupate tufanye nini kwanza? Tumpe mke anywe, alafu tunywe sisi. Na hii ni nidhamu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anaitumia, ndio nidhamu ambayo alikuwa anaitumia na Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo anasema faakhudhu faashrabu minhu, faakhudhu, mimi nachukua, faashrabu minhu, na kunywa kutoka katika hicho kinywaji, thumma adauhu, kisha nakiweka, fayakhudhuhu fayashrabu minhu, anachukua yeye anakunywa vile vile, wayadau famahu, anaweka mdomo wake, haithu wada'tu, pale nilipoweka fami mdomo wangu, min alqadahi, katika chombo. Hadithi 280 anasema Imam An-Nasai rahimahullah, akhbarana Ayyub ibn Muhammad al-Wazzan قال حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا عبيد الله بن عمرو عن الأعمش عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadau fahu, anaweka mdomo wake, ala almawdui alladhi ashrabu minhu, katika sehemu ambayo mimi naweka, fayashrabu, anakunywa, min fadli suri, kile kilichobakia katika mabaki. Baada ya kunywa kilichobakia ndo anakunywa. Wa ana haidun, hali ya kuwa mimi nipo katika hedhi. Mlango wa 178, qala babu lintifai bifadli lhaidhi, mtu kunufaika kwa kile ambacho kwamba kibakisha mtu mwenye hedhi. Mlango ni 281. Qala Imam An-Nasai akhbarana Muhammad ibn Mansur qala حدثنا سفيان عن مسعر عن المقدام بن شريح عن أبيه قال سمعت عائشة تقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yunawiluni alinaa, ananipa mimi chombo, fa ashrabu minhu, nakunywa mimi kutoka katika hicho chombo, ana haid, aliyekuwa mimi nipo katika hedhi, thumma uti, kisha nampa, Fayataharra, anakusudia hasa maudhi'a fami, ile sehemu niliyoweka mdomo wangu, fayadauhu ala fi, kwa hiyo yeye anaweka mdomo wake, anaiweka sehemu hiyo katika mdomo wake. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad, hadithi 282. Asema Imam An-Nasa'i rahimahullahu, akhbarana Mahmud ibn Ghailan qala hadathna Waki' qala hadathna Mis'ar wa Sufyan عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أشرب وأنا حائض, ilikuwa nakunywa mimi hali ya kuwa nipo katika hedhi. Wa unawiluhu nabiya sallallahu alayhi wasallam, anampa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayadau fahu, anaweka mdomo wake, ala mawdhi fi, katika sehemu ya mdomo wangu. Fayashrabu, anakunywa. Wa ataaraqu alaraqa, na nanyofoa mimi mfupa ambao una nyama kama ni paja mfano wake. Wa ana haid, aliyekuwa nipo katika hedhi. Wa unawiluhu annabiy sallallahu alayhi wasallama, anampa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fayadau fahu, anaweka mdomo wake, ala mawdhi fi, katika sehemu ile niliyoweka mdomo wangu, katika sehemu ile niliyoweka mdomo wangu. Amesimulia Imam Ahmad na Imam Muslim vile vile. Babu mudajaati alhaid, mlango 179 hadithi 283 inazungumzia mudajaati alhaid, kulala na mwanamke ambaye yupo katika hedhi. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Ismail ibn Mas'ud qala hadathna Khalid qala hadathna Hisham ha qala akhbarana Ubaidullah ibn Abdi qala akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id وإسحاق بن إبراهيم قال حدثنا معاذ بن هشام واللفظ له قال حدثني أبي عن يحيى قال حدثنا أبو سلمة أن زينب بنت أبي سلمة حدثته أن أم سلمة حدثتها قالت بينما أنا مضطجعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, wakati ambao nilikuwa nimelala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama asema fi alkhamilati, alkhamila ni nguo, nipo katika nguo nimelala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh hittu, Ummu Salama asema tamaki, nikapata hedhi. Fansalaltu, nikatoka haraka haraka. Fa akhadtu thiyaba hidati au haidati, nikachukua nguo ambayo ni nguo maalum niliyoiandaa kwa ajili ya kuingia katika hedhi. Yani wanawake wana nguo maalum wanapoingia katika hedhi wanavaa nguo hizo, ni maarufu kwa wale wanandoa wanazifahamu. Nguo sio pedi, kuna nguo maalum. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana fisti, je, ushapata hedhi? Qultu, Ummu Salama asema nikasema naam, ndio. Fadaani, akaniita mimi. Fattaja'tu ma'ahu fi lkhamila, nikalala pamoja naye katika khamila, ni nguo. Unaweza sema wallahu a'lam ni shuka, wallahu a'lam. Hadithi ya simulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari vile vile Imam Muslim. Hadithi 284. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah قال أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن جابر بن صبح قال سمعت خلاسا يحدث عن عائشة قالت كنت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم, ilikuwa mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabitu fi shi'ari, tunalala katika ashi'ar. Ashi'ar ni ile nguo ambayo ukitoa mwili wa mtu inafuata, yani wao walikuwa wanajifunika shuka, hawana nguo, wanalala pamoja. Fi ash'ari alwahid, katika shuka moja. Wa ana tamithun, Aisha anasema aliyekuwa mimi nipo katika hedhi, yani haidun. Fa in asabahu minni shay'un, akipatwa kitu minni, yani katika damu ile ambacho kwamba Ni katika damu. In asaba dhalika ash-shi'ar shay min dami al-hayd fa in asabahu minni shay'un ghasala makanahu, ikiwa ile nguo, yani asaba dhalika ash-shi'ar shay'un min dami al-hayd, ikiwa ile nguo itapatwa na kitu chochote katika damu ya hedhi, anasema ghasala makanahu wa lam ya'uduhu, anakosha ile sehemu tu ambayo imeingia damu, wala havuki, yani akasema analikosha shuka lote. Wasalla fihi, kisha anasali na nguo hiyo hiyo na shuka hilo hilo, akitaka kusali anajifunga hilo hilo, lakini anaikosha tu ile sehemu ambayo imeingia nukta ya damu ya hedhi. Thumma yaudu, kisha anarudi. Fa in asabahu minni shay'un, tena kikiingia kitu chengine, faala mithla dhalika. Kwa hiyo ghasala makanahu wa lam yauduhu, anakosha tu ile sehemu ambayo imeingia damu, wala hazidishi. Wasalla fihi, anasali katika hiyo nguo. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad na Imam Abu Daud. Tofauti na ile mafumu ya zamani kuwa nguo ikiingia kitojo cha mkojo basi mtu anaikosha, anaisuza mara ngapi? Mara tatu, anainyunyiza. Maana kuna siku moja ndio mwanzo mwanzo nilikuwa nafundishwa hivyo, ilikuwa ni kazi. Yani ikiwa nguo moja imeingia mkojo alafu ukaichanganya na nguo ulizofua, kama ni 40, unaanza kuinyunyiza moja moja, unaitia maji mara tatu moja moja mpaka ziishe. Hata mimi ishawahi kunikuta hiyo, ni mtihani. Mtu ukiwa huna fiqhi na jambo lako, mtihani. Allah tuongoze sisi. Lakini hii katika sura nyingine ifiqhi, umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mimi nilipata kwa mtu ambaye Allah ambarik na amlipe Jannat al-Firdaus al-A'la, ambaye toka asubuhi alikuwa ananifundisha kwamba nihakikishe nipo katika tahara. Kwa hiyo Allah mlipe kheri, lakini katika upande fulani unakuta kwamba hailazimu hivyo, si lazima iwe hivyo, lakini kwa sababu ni jambo ambalo watu wamelichukua katika tahara, Allah tulipe sote na turuzuku. Ila fiqhu bora zaidi ni kuwa kikiingia kitojo cha mkojo katika nguo pakoshe tu pale pale, sio uanze kunyunyiza yote. Allah tuhifadhi sote, tuzidi kuwa na hirsi na dini yetu. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam Abu Daud. Mlango 180, babu mubasharati alhaid. Mlango unazungumzia kuhusiana na mubashara. Mubashara ni kufanya naye mudaaba, ule mukaddimati wa jimai, mtu anaofanya na mke wake kabla ya tendo la ndoa halisi. Hadithi 285. Qala Imam An-Nasai akhbarana Qutaybah qala hadathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Amr ibn Shurahbil an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuru ihdana, anamuamrisha mmoja wetu, idha kanat haidun, akiwa yupo katika hedhi, antashudda izaraha, aifunge vizuri nguo yake ya chini kuanzia kiuno mpaka kwenye magoti. Thumma yubashiruha, kisha yubashiruha. Yubashiruha tani shunu ni kile anachokifanya mtu kwa mke wake isipokuwa jimai. Hadithi amesimulia Imam Ahmad. Hadithi 286. Qala Imam An-Nasai akhbarana Ishaq ibn Ibrahima qala anba'ana Jarir an Mansur an Ibrahim an al-Aswad an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamura ihdana, anamuamrisha mmoja wetu, idha kanat haidan, akiwa yupo katika hedhi, amaraha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an tattazira, avae nguo ya chini, ndiyo izar. Thumma yubashiruha, kisha anamfanyia kila kitu isipokuwa jimai. Amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Muslim hadithi kama hii. Tukiendelea katika hadithi ya 287, qala Imamu An-Nasai rahimahullahu qala akhbarana al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u an Ibn Wahb an Yunus wal-Laythi an Ibn Shihab an Habib mawla Urwata an Budayata wa kana al-Layth yaqulu Nudbata mawlatu Maimunata an Maimuna qalat, amesema Maimuna, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yubashiru almar'ata, Min nisaihi, anafanya kila kitu kwa mwanamke katika wake zake, anachokifanya mtu kabla ya tendo la ndoa. Wa hiya haid, hali ya kuwa mwanamke yupo katika hedhi. Idha kana alaiha izarun, ikiwa yule mwanamke kajiziba baina ya kiuno na magoti. Yablughu ansafa alfakhadhain, izar ambayo inafika katika nusu ya mapaja, wa rukubataini, au katika magoti mawili. Fi hadithi Laithi muhtajizatan bi, ambayo anaitumia yeye kwa ajili ya kujizibia. Hadithi ameisimulia Imamu Ahmad, anasema ni saiduna qawliha yablughu ansafa alfakhadhaini wa rukubataini. Hadithi ameisimulia Imamu Ahmad na vile vile Imamu Abu Daud.